Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar ina fursa nyingi, hivyo kuwataka wawekezaji kutoka Marekani kuzitumia fursa hizo kwa kuwekeza visiwani humo. Dkt. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu wakati alipotembelewa na wabunge wa bunge la Senate la Marekani na kusema serikali imeipa kipaumbele sekta ya uchumi wa buluu kwani ni moja ya eneo linalotoa fursa nyingi za ajira kwa jamii.
And I would like to urge American business community to look into ways of investing in Tanzania. In Zanzibar, as I said, the two main areas would be the blue economy, which has several sectors. The most important for us right now is tourism. But we also have fisheries, and we would like to see some investment in our oil and gas exploration and so on. So to conclude my remarks, once again, thank you very much for being here, and we are looking forward to strengthen the cooperation that already exists.
Rais Mwinyi amewaeleza wabunge hao kuwa Zanzibar ina mipango mikakati ya kuimarisha sekta ya viwanda ili kupunguza gharama ya uagizaji bidhaa kutoka nje ya nchi, pia kutoa nafasi ya kusafirisha bidhaa za Zanzibar nje ya nchi. Aidha, Dkt. Mwinyi ametoa ufafanuzi kuhusu serikali inavyopambana na suala la ukosefu wa ajira kwa kutoa elimu ya vitendo kwa vijana ikiwa na lengo la kuwaandaa kuwekeza kujiajiri wenyewe. Katika maelekezo yake, Dkt. Mwinyi amesema ujio wa wageni hao utatoa nafasi ya kuendeleza mashirikiano yaliyopo baina ya nchi mbili hizo.
We have sectors like seaweed farming. As a matter of fact, let me just say that one of the most important economic sectors for Zanzibar is the blue economy, because of the fact that we are surrounded by the ocean. So most of our people are either fishermen, or for the women, most of them are doing seaweed farming. And I would say about 95% of those who are in seaweed farming are women. And for us, we are looking at different ways of supporting them. And to do that, we have to impart skills on them. And this is what we want to request. And I think there's an opportunity there to establish vocational training centers where we impart skills on the youth to be able to be employable to these hotels that we have here. In all the aspects, from managerial aspects to waiting and everything. And for that reason, that is one of the areas that we would like your government to look into how they can assist us to create these vocational training centers. Yeah, but also you cannot employ everybody. Some of them have to employ themselves. And that's why we need to impart skills, but also be able to give them the technology, the know-how, and the capital to be able to start their own small businesses. Now is for local consumption. And for that reason, it has not been able to contribute very much to our GDP, unlike tourism. So what we are looking to do actually is to make sure that we promote proper fishing and proper processing and exports, so that
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X Daily News, Habari Leo _TZ, bila kusahau Spoti Leo. TSN ni zaidi ya habari.